Kule Dapoli kuna lileseni kubwa limeisha muda wake. Nimeshawaelekeza watu wangu wa madini, hilo lileseni tunalifuta, na mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, nadhani ni Nyasa kule, sio Ni Nyasa.
Ni Nyasa.
Kama mna vikundi mnahitaji vipewa hayo maeneo, tuleteni tuwapatie leseni mchimbe. Kwa kweli mimi ningeona nchi hii wote tunakuwa bize, na tukiwa bize wote muda wa majungu haupo.
Kabisa.
Tunakuwa na majungu kwa sababu hakuna kazi za kufanya. Kama kazi zipo, nani atakuwa na muda wa kufanya majungu? Mtakuwa na majungu ya kugombania chenji, na wenye hela hawagombanii chenji, wanapambana kuzalisha zaidi. Sasa hapa mtakuwa mnakaa kwenye kahawa, unaangalia huyu mbunge amebadilisha na muondoko kwa sababu ya kura zetu. Unapoteza muda. Kila anayepita na kapikipiki wewe unakasirika. Yaani unaona wanatutimulia vumbi tu kwa sababu wewe huna pikipiki. Lakini kama wote tuna nafuu ya maisha, hakuna wa kumchukia mwingine, tutabalance mchezo, si ndio jamani? Na nyewe mnaofanikiwa msione raha kuishi katikati ya wasiokuwa nacho. Wale wanaokuzunguka na wanaokaa karibu na wewe, wape fursa nao wabadilishe maisha yao. Wape fursa wakina mama wapate mahali pa kupika chakula. Wape fursa vijana wa bodaboda wapate mahali pa kufanya biashara. Wape fursa wenye maduka wauze. Kwa kufanya hivyo unalinda mitaji yako, kwa sababu chuki itapungua. Chuki inakuwepo kwa sababu ya gap ya walionacho na wasiokuwa nacho. Asiyekuwa nacho anaamini huyo aliyenacho amechukua cha kwangu, hata kama alikuwa amelala tu nyumbani. Kwani nawaambia haya ili wote tuchangamkie fursa za uchumi, tujenge wilaya yetu ya Mbinga, lakini tujenge Ruvuma. Ile mnachosema Ruvuma na ivume kwa maendeleo, wacha ivume kwa maendeleo ya kimadini.